Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Professa Adolf Mkenda amewaeleza wanafunzi wa Chuo cha Taaluma ya Wanyamapori Pasiansi jijini Mwanza kuwa mbinu wanazofundishwa chuoni hapo kwamba endapo zikitumika kinyume ni hatari kwa usalama wa taifa. Profesa Mkenda ameyasema hayo wakati alipotembelea chuo hicho kujionea changamoto zinazokikabili, ambapo amewataka watakapomaliza masomo yao kuwa wazalendo wakiongozwa na nidhamu kulinda rasilimali za taifa na sio kinyume chake.
Ukikosa uadilifu, mbinu hizo hizo zinaweza zikawa na madhara kwa nchi zetu. Taarifa iliyokuwa na mkuu wa chuo na wakufunzi wenu ni kwamba wote nyinyi ni watu wenye nidhamu ya hali ya juu na uadilifu mkubwa sana. Sasa kazi ambayo napenda kuwataka kwenu ni kuendelea kuwa na nidhamu na kuendelea kubaki na uadilifu wa hali ya juu, ili mtakapotoka hapa mkifanya kazi mfanye kwa weledi, kwamba mbinu na maarifa mliyofundishwa hapa mtumie tu kwa ajili ya ulinzi na uhifadhi wa rasilimali zetu, na mtakapohitajika kwa ajili ya ulinzi wa nchi yetu Tanzania. Sio jamani? Pili, kwa mfumo ambao tunakwenda nao, ukiingia unaanza kulingana na elimu yako na aina ya mafunzo uliyoyapata, lakini imefunguliwa fursa ya kuendelea kupanda mpaka juu kabisa. Kwa hiyo huku tunakoenda sasa, mkuu wa TANAPA atapewa kamisheni na cheo cha jeshi usu, mkuu wa Ngorongoro kadhalika, mkuu wa Tanzania Forest Service kadhalika, na mkuu wa TAWA kadhalika. Na hizo zitakuwa ngazi zinaanzia chini, unaweza ukapanda mpaka juu. Maanake nini? Maanake ni kwamba kama unaajiriwa unafanya kazi kwa weledi na uadilifu, baada ya mafunzo haya unajiongezea fursa ya kupanda kwenda juu. Lakini pili, maanake ni kwamba kama mtajiendeleza baada ya elimu mnayoipata hapa, kwamba usiridhike na hapo ulipofika, endelea kusoma. Sasa hivi mkuu wa TANAPA ana PhD, mkuu wa TAWA ana PhD, mkuu wa Ngorongoro ana PhD, mkuu wa misitu yeye ni profesa kabisa. Na hawa na wenyewe wataingia katika mfumo huu wa askari usu na watapewa vyeo. Nafasi hizo zitakuwa wazi kwenu mtakapoanza kazi, mkijua kwamba kazi.
Akisoma risala kwa niaba ya wanafunzi wake, Oliver Henry, mwanafunzi chuoni hapo, amesema chuo chao kinakabiliwa na changamoto mbalimbali vikiwemo vifaa vya kujifunzia.
Upungufu wa vifaa vya kujifunzia kama vile vitabu, binocular, kompyuta kwa ajili ya mafunzo ya vitendo porini, hasa ukusanyaji na utunzaji wa takwimu za wanyamapori. Pili, kigezo cha umri katika ajira zinazotolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii, hasa Shirika la Uhifadhi za Taifa, kuwa mwisho umri wa kuajiriwa ni miaka 25. Pamoja na uchache wa ajira hizo inasababisha wahitimu wa taasisi hii kutokupata ajira katika shirika hilo. Hivyo tunaomba wizara itazame upya swala hili, ukizingatia kuwa tumefundishwa masomo muhimu kuhusu jeshi usu. Tatu, maktaba iliyopo ni ndogo, haitoshi kulingana na idadi ya wanachuo. Tunaomba kujengewa maktaba ya kujifunzia na kusomea. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mwisho tunapenda tena kutoa shukrani.
Chuo hicho kina wanafunzi 441 wanaotarajia kumaliza masomo yao mwaka kesho 2019.